من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين، وبعد. قال تعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. آمنا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huu ni usiku katika masiku ambayo ni masiku ya maombolezi, masiku ambayo ni ya machungu ya kuondokewa na binti mtakatifu, binti ambaye ni kielelezo kwa kila muumini na kwa kila Muislamu, naye ni binti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, Bibi Fatima Zahra salamullahi alayha. Huyu ni binti mtukufu, ni binti mtakatifu, ni binti mtaharifu ambaye imethibiti kwa aya za Qur'ani katika ayatu tathhir na aya nyingine, mbali na zile ahadithi ambazo zimepokewa pia kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum. Kwa hiyo tunatoa rambirambi na tunatoa pole kwa msiba mkubwa kama huu. Lakini tujiulize katika hizi aya nilizozisoma, mimi nataka kusimama katika hii innal insana lafi khusr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu mwanadamu kwa kuwa yuko katika hasara. Sisi tunapoingia kuangalia matukio kama haya, matukio ya historia, si tukio moja liliyompata Bibi Fatima au liliyowapata watu wema, ni matukio kuanzia mwanadamu kuumbwa na kuletwa katika ulimwengu kama huu, kuletwa duniani, ni matukio baada ya matukio. Lakini na matukio haya kwa waumini yanakuwa ni msiba, kwa sababu wanapatwa kama yale yaliyowapata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi na kizazi chake kitoharifu na watu wema, kwa kufanyiwa maovu kama haya na wale watu waovu wanaoitwa kina mafirauni na matawaghit. Lakini tujiulize, mimi na wewe, tunapoyasoma matukio kama haya, kwa sababu tunayapitia kila siku, tunayapitia na kuyaadhimisha kila mwaka, tujiulize tunapata mafunzo gani katika matukio kama haya? Au tunayapita tu ni kama hadithi za kale, ni kama ngano za kale zile tukitolewa na mabibi zetu au mababu zetu zamani, tukitolewa ni kama visa ambavyo si za kweli, si tukiziita ngano zile wanazitunga wao, au huwa kuna vitabu maalum vimetungwa ambapo hata mwisho hawakupatii zingatio linalopatikana ndani ya visa kama vile. Na sisi ndivyo tunavyofanya tunapokuja kusoma hizi historia na haya matukio, tunayapita tu bila ya kuzingatia, na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatuambia katika Surat Al-Ankabut, ukiangalia kuanzia katika aya ya 30, 35 mpaka katika 43, akitaja matukio yale yaliyompata Nabii Musa na baadhi ya mitume, kisha anasema fakullan akhadhna bidhanbi faminhum man arsalna alayhi hasiban wa minhum man akhadhathu as-sayhatu wa minhum man khasafna bihi al-ardha wa minhum man aghraqna Wama kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Baada ya aya mbili nyingine katika aya 43 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea anasema, watilka al-amthalu nadribuha linnas wama yaqiluha illa al-alimun. Sema kwa haya yote matukio kwa wale watu waliokuwa waovu, wale walioangamizwa, wengine kupitia kwa makelele, wengine ni vimondo, yani kwa kila aina ya adhabu zile walizoteremshiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu mwisho anasema Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya 43, kwa kuwa haya matukio sio kwa tumeleta hiki kitabu cha Qur'ani kwa kuwa ni kitabu cha visa, la la. Sema wa tilkal amthalu nadribuha linnas, yani ni mifano, ni matukio tunawapigia nyinyi ili muyachukue kuwa ni mazingatio, lakini sisi hatujayachukua kuwa ni mazingatio, tunayapita. Kwa sababu ndipo kuna hii hadithi. Hii hadithi imepokewa kwenye vitabu vya Masunni, katika vitabu vyetu hakuna, lakini Bukhari amepokea, Muslim, kina Sunani Tirmidhi, Sunani Abi Daud, Sunani Ibn Majah, hata Al-Albani pia katika silsila ya Al-Ahadithu Sahiha pia amepokea, na kina Allama Al-Arnaut wameisahihisha pia, Albani ameisahihisha. Hii inayosema kwa kuwa la yuldaghul mu'minu fil juhri marratayn, imezoeleka fil juhr, lakini katika hadithi sio fil juhr, min juhrin au min juhrin wahidin marratain, ilivyokuja min, haikuja kwa fi, imezoeleka fil juhri, lakini hadithi yenyewe inasema min juhrin wahidin marratain. Kwa hiyo asema mu'min haingizwi kwenye shimo moja mara mbili. Sasa hii mu'min tusiichukulie mimi kama mimi, kwa kuwa kesho ni jana nimepata tatizo fulani, leo lile tatizo lisijikariri nikaingia tena kwenye tatizo lile. La, nisichukue mimi kama mimi, nichukue mu'min kama unwan ya jins, kwa maana kwa kuwa kila mu'min, mimi lile vazi la waumini waliopita, mimi nipo ndani ya vazi kama lile. Kwa hiyo yule mu'min aliyopata matatizo yale jana, leo mimi haitakikani yanipate. Mimi ikiwa nitapatwa na matatizo yale yale, nitaingizwa kwenye shimo lile lile, basi itakuwa hila yuldaghul mu'min itakuwa haijakamilika, kwa sababu yule jana amepata matatizo yale, yule amepata msuko ile, yule amepata dharubu zile, basi mimi haitakikani dharubu kama zile nizipate. Ni lazima mimi niwe nimechukua yale matukio kuwa ni funzo, kuwa ni ibar. Nitakapo kuyasoma ni kama ibar, ni kama mafunzo, matukio kama yale, basi mimi hayatonipata yale yaliyowapata wale, kwa sababu haitakikani hii historia inajikariri. Inapojikariri, kwa nini siku zote tunaingia kwenye matatizo yale yale? Lakini tatizo kubwa ambalo linatupata ndipo pale Mwenyezi Mungu katika aya nilizotangulia kuzisoma na nikasema nitasimama katika hii innal insana lafi khusr, ndio asili ya maudhui yangu. Tatizo kubwa ni kuwa mwanadamu amesifiwa hii sifa ya yeye yuko kwenye hasara, kwa sababu yeye amesahau ile biashara halisi na ile biashara asili ambayo inatakikana yeye aifanye, na ndipo ikawa yeye siku zote anaingia kwenye matatizo kama haya, anaingizwa kwenye matatizo kama haya, anaingizwa kwenye shimo lile lile walioingizwa waumini waliotutangulia. Sasa nataka nijaribu kuangalia njia tatu ambazo ni njia za haraka haraka kuhusu hii hasara. Tuwaulize wafanyibiashara. Wafanyibiashara, mtu anapoweka mtaji wake au rasilimali, hii rasilimali yake au mtaji wake, mfano ana milioni $1, amefanya biashara yake, mwisho wa mwaka anapokuja kufunga hisabu akakuta hata ile rasilimali yake pia imeshuka au ameikosa. Kwa mtazamo wa wafanyabiashara wanasema huyu amehasirika, amepata hasara.
Yani sio kwa kuwa amekosa faida, yani hata ile rasilimali yake pia ameikosa. Huyu ni mtu wa kwanza. Ya pili ni yule mtu yule yule ameweka rasilimali yake, mfano tuseme ni hiyo dola milioni 1, akafanya biashara, mwisho wa mwaka yeye ameipata milioni 1 yake dola, lakini hakuna faida aliyoipata. Huyu pia kwa mtazamo wa wafanyabiashara amepata hasara, kwa sababu yeye hakuingia kwenye biashara kama ile kuzihifadhi zile pesa, ameingia ataka faida, mbali ya muda wake aliyoutumia, mbali ya nguvu zake alizozitumia, hakuna faida aliyoipata. Lakini kigawanyo cha tatu ambacho ni kikubwa zaidi ni hiki. Ni yule mfanyibiashara ameweka milioni yake 1, akafanya biashara, mwisho wa mwaka akapata faida milioni 2 tuseme. Kwa mtazamo wa wafanyibiashara amepata faida milioni 2, lakini tuangalie kwa mtazamo wa undani zaidi, ikiwa katika msimu ule aliofanya kazi yeye kulikuwa na chansi nyingi zaidi, yeye ilitakiwa faida aipate milioni 10, yeye amepata 1. Kwa sababu mfano ni msimu kulikuwa na Olympic, ni msimu mfano wa mpira wa World Cup, au ni msimu wa Maulidi kule kwetu, mfano mfungo 6 katika miji yetu mingi ya mwambao wa pwani huwa ni msimu mashallah wa wageni wengi, hususan katika baadhi ya miji utakuta kunakuwa na ugeni mkubwa. Sasa mtu amepata faida, huyu mfanyabiashara anaona kweli mimi nimepata faida, lakini kutokana na mtazamo wa wafanyabiashara anamwambia la, hukupata faida kwa sababu wewe ilitakiwa hii faida yako upate zaidi ya hiyo kwa mara 10. Sasa tuchukue hii mifano tuiingize katika hii aya niliyoisoma, innal insana lafi khusr. Hii innal insana lafi khusr inaingia katika huu mfano wa tatu niliyoutoa, kwa sababu tunaporudi kuna baadhi ya maulama hii lafi khusr wanavyoifasiri wanaonyesha kwa kuwa umbile la mwanadamu ameumbwa yuko kwenye hasara. Na hii tukisema ni umbile, yani ni dhati ya mwanadamu, ni asili ya mwanadamu, kwa kuwa yeye yuko katika hasara, basi kutoka katika hasara kama hii inahitaji miujiza, kwa sababu si kazi ndogo. Ni kama vile tuseme moto tuupokonye sifa ya kuchoma, tuuambie ni moto usiochoma, si ndio? Kwa sababu tukisema asili ya moto ni kuchoma, si ndio? Sasa tuupokonye moto asili ya ile sifa ambayo ni asili, kwa sababu ile ni sifa ikiwa kweli itathibiti ni dhati yake. Kwa sababu kuna wengine, kwa sababu ya kisa cha Nabii Allah Ibrahim, Mwenyezi Mungu alipouambia moto kwa kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, wengine wanasema kwa kuwa basi huu si dhati, ni sifa ambayo kuna uwezekano hii sifa ikatoka katika moto. Sasa kwa hiyo, au ni kama mfano sifa ya chakula, chakula ni sifa ya kushibisha. Sasa baadhi ya maulama wanasema hii ni sifa ambayo ni ya dhati. Kwa hiyo mwanadamu yuko katika hasara. Hasara hii ni hasara aina gani? Kwa maana kuna kitu cha thamani anakimiliki, muda, afya, usalama. Mwenyezi Mungu amempa vitu kama hivi, iwapo yeye hatotumia katika hiki kigawanyo cha tatu nilichokisema, hiki kigawanyo cha kuwa kuzitumia zile nafasi, furas, chansi zile, amepata nafasi kubwa hizi amepewa, akawa anafanya taswif, kesho, kesho, kesho mpaka mwisho, kwa sababu mwanadamu anafikiria bado mimi ni kijana, kumbe anajidanganya. Ule ujana ndo unamfanya yeye awe na kasi zaidi ya kufanya. Kesho anapokuwa mzee ile kasi itapungua. Lakini sisi tunafikiria kwa kuwa la, kesho nitakuwa nimekomaa kiakili. Naam, utakomaa kiakili leo, yale uliyokuwa unaweza kuyafanya leo na miaka 20, kesho unapofika 50 huwezi kuyafanya. Kwa hiyo hii ni nini? Ni ile ambapo mwanadamu pale atakaposema rabbi rji'uni la'alli a'mal salihan fima taraktu, kwa sababu ni zile chance. Ilikuwa anatakikana apate milioni 10, amepata Amepata moja, na hapa ikiwa hiyo moja atakuwa ameipata, asiwe ni katika wale waliokosa kabisa wakapata hasara, hata ule mtaji asili pia ukapotea. Na ndio pia nataka nijaribu kuwanukuu baadhi ya maulamaa ili tuangalie wanasema nini. Mfano Fakhri Razi. Fakhri Razi anasema wa'lam anna hadhihi al-aya inna al-insana lafi khusr, anna hadhihi al-aya katanbih ala anna al-asla, ndo hii niliyoisema, ala anna al-asla fi al-insani an yakuna fi al-khusran wal khayba lianna sa'adata al-insani fi hubbi al-akhirah wa asbabi ad-da'iya ilayha au wa asbabu ad-da'iya ilayha khafiyya lidha sara aktharu al-khalqi mushtaghilina bihubbi ad-dunya mustaghriqina fi talabiha fakanu fil khusrani wal bawar. Kwa sababu asema saada ile kupata faida, kufaidika, kupata starehe mwanadamu sio hapa duniani. Starehe yake ni ile kuchuma, ndo zile tukasema sasa ile faida ile ni kuzitumia zile nafasi na zile fursa na zile chansi ili nini? Ile faida na atakayoipata iwe ni faida kubwa, sio faida ile ya shilingi 2 na shilingi 3. Ndipo akasema kwa kuwa, lakini kwa sababu ya zile ladha ndogo ndogo za dunia mwanadamu zinamshughulisha. Kwa sababu mara nyingi utapata mwanadamu, wewe tukisoma haya matukio yaliyowapata hawa watu wema, kama tulivyosema huu usiku mtukufu wa kina Bibi Fatima, matukio yaliyowapata hawa baadhi ya maswahaba waliowafanyia matukio kama yale waliowafanyia kina Bibi Fatima, mwisho wa uhai wake mwingine anakiri, anasema laiti mimi nisingefanya. Kwa sababu gani? Ashaona kuisha. Ambiwa ndo nani? Firauni. Firauni alisema nini? Amantu bi rabbi Musa wa Harun. Mwenyezi Mungu alimwambia al'an, sasa ilikuwa uamini kabla ya hapo, ile ni kuisha, muda umeshapita, maji yameshamwagika, ashafika kwenye sakaratul maut, hakuna tena ile nini, hasara ameshapata. Huyu ni nani? Ni Fakhri Razi. Na ndipo hapa tuangalie, kwa sababu haya maneno yake yeye amesema asili, kama alivyosema ala anna al-asla fil insani, ala anna al-asla fil insani an yakuna fil khusrani wal khayba. Asli ya mwanadamu ni kuwa katika hasara na upotevu. Lakini sasa hapa kuna swali tujiulize. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba katika umbile zuri. Wewe utatuambia vipi kwa kuwa asili ya mwanadamu ni khusran? Innal insana la fi khusri, tukiwa tutasema kwa kuwa asili ya mwanadamu ni hasara, huku Mwenyezi Mungu asema inna laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Yeye anajibu hivi, anasema yadullu, kwa sababu hii aya yadullu ala anna al-ibtidaa min al-kamali wal-intihaa ila an-nuqsan, wa hahuna yadullu ala anna al-ibtidaa min an-nuqsan wal-intihaa ila al-kamal. Kwa sababu aya yeye ukisema asili ya mwanadamu ni hasara na khaiba, kwa maana asili yake ametoka ni asili gani? Asili mbovu, sio? Na hii aya inayosema kwa kuwa laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika umbile zuri, asili ni mzuri. Kwa hiyo kumepatikana mgongano. Wewe ukisema asili ni hasara na hii inasema asili ni umbile zuri, utatatua vipi? Yeye anasema hivi, asema qulna almadhkuru fi surati tin ahwalul badan wa hahuna ahwalun nafs fala tatanaqadu baina alqawlain. Yeye anasema kwa kuwa hii laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim ni umbile hili kwa mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumuumba kama hayawani watembea na miguu minne, au mfano ana pembe, ana masikio kama ya chura. Amemuumba umbile zuri kwa hili umbile la kawaida. Ndio hii laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Lakini ile dhati ya mwanadamu yeye anasema Ni dhati ni ile ile la fi khusr, alkhaiba. Huyu ni Fakhri Razi. Kwa sababu nilipenda niyanukuu maneno yake kisha ili nijaribu kutoka na natija. Pia hata tukiangalia Ibn al-Qayyim, yeye Ibn al-Qayyim amekwenda mbali zaidi, kwa sababu hii aya wengine wanasema innal insana la fi khusr, sababu ya kuteremshwa ilikuwa ni Walid. Huyu Fakhri Razi ni katika tafsiri yake ametaja haya maneno. Ama Ibn al-Qayyim yeye anasema al-insan huwa al-insan, mwanadamu ni mwanadamu tu, yule ni sababu. Ndo ile kama wenyewe mufassirina wanaposema alhikmatu biumumi lafdhi la bikhususi sabab, yani aya inaposhuka kweli aya inakuwa na sababu, lakini hikma inaenea ile umumi lafdhi, yani inamkusanya kila mtu ambaye atakuwa yuko na miondoko kama ile aya, ni kama itakuwa pia yeye imemshukia yeye, itakuwa ni misdaq, ni moja ya misdaq ya ile aya. Kwa hiyo anasema al-insanu huwa al-insan, falquran ajallu min dhalika. Kisha endelea asema Qurani yani ni ajallu min dhalika, kwa haiwezi ikachukua ikaifunga misdaq kwa kuwa ati hii aya imemteremkia Walidi, kama Walidi basi haimuhusu mwingine. Asema la, mwanadamu ni mwanadamu na hii aya inamkhutubu mwanadamu. Sasa ndo akawaendelea kumsifu, anasema al-insanu huwa al-insanu min haythu huwa, ka qawlihi ta'ala innal insana lafi khusr innal insana lirabbihi lakanud. Yani zile sifa ambazo mwanadamu amesifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanadamu ni mwenye pupa, mwanadamu ni mwenye hasara, mwanadamu ni mtu asiyetosheka, akipata anataka chengine. Hizi ni sifa ambazo nani Ibn al-Qayyim amezileta hizi aya, innal insana lirabbihi lakanud, innal insana khuliqa halua, innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, innal insana la dhalumun kafar. Sasa hizi zote anaonyesha kukuwa hii ndio asili na dhati ya mwanadamu, na ndo anamalizia anasema fahadha sha'nu al-insan min haythu dhatuhu, min haythu dhatuhu wa nafsuhu wa khurujuhu an hadhihi as-sifat bifadli rabbih. Tuiache, sitaki niingie katika hizo. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil faraja. Nimeikariri maksudi lakini si mahali pake. Bifadli rabbihi wa tawfiqihi lahu wa mannihi alayhi. Sasa anasema wa khurujuhu an hadhihi sifat, hizi sifa ambazo amezitaja kwa kuwa mwanadamu mwenye pupa, mwanadamu ni mwenye tamaa, mwanadamu ni asiyetosheka, mwanadamu ni mwingi wa kukufuru, akipewa neema hashukuru. Hizi zote asema hizi ndio sifa asili za dhati ya mwanadamu. Kwa hiyo asema mwanadamu kutoka kwenye sifa kama hizi hawezi kutoka isipokuwa nini? Asema isipokuwa bifadli rabbihi, isipokuwa kwa fadhila ya Mola wake, wa tawfiqihi lahu, Mwenyezi Mungu amwafikie. Mwenyezi Mungu anapomwafikia anaweza kutoka kwenye sifa kama hizi. La min dhati, sio ati kwa mwanadamu kwa dhati yake anaweza kujinasua. Kwa maana yule aliyeweza kujinasua ni yule aliyepata rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falaisa lahu min dhatihi illa hadhihi sifat. Hizi sifa mbovu ambazo zimetajwa ndizo sifa ambazo ni dhati ya mwanadamu. Nani huyu? Ni Ibn al-Qayyim. Ndo anasema wa huwa alladhi thabbata anbiyaahu wa rusulahu wa awliyaahu ala dinihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio amewafanya mitume wake na wale waja wake wema wakite katika sifa mzuri, ni yeye, ni kwa msaada wake, lakini sio kwa wao wenyewe. Lau ingekuwa wao wenyewe wasingeweza pia kutoka katika mawimbi kama haya, kwa sababu haya ni mawimbi makubwa, ni mawimbi hata mabaharia wenyewe hawawezi kupambana na mawimbi kama haya. Hawa Ni baadhi ya maulamaa ambao ni maulamaa wa Kisuni wameifasiri hii aya innal insana la fi khusr. Lakini tujiulize kwa kuwa je, ni kweli hii ni sifa, ni dhati ya mwanadamu? Kwa sababu ikiwa tutaiangalia dhati ya mwanadamu, yani ni umbile Mwenyezi Mungu amemuumba katika hasara, kwa hiyo kutoka itakuwa ni kazi ngumu na ni dharubu, na itakuwa kuna faida gani au ni kwa sababu gani mwanadamu aumbwe kwenye umbile hili kisha aambiwe atoke? Yani ina maana itakuwa amepewa kazi ya ziada, kazi asiyoiweza, ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayosema rabbana la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Ikiwa kweli utakuwa umetupa ni sifa za dhati, sifa za asili, sifa ambazo ni kama kukipokonya chakula, sifa ya kushibisha, na kuyapokonya maji, sifa ya kukata kiu, inabidi kupata kweli msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii kuna uwezekano ikiwa tutaingia kuifanyia bahthi ya kisawasawa, pengine itakuwa ni jabri, ni ile ile tukisema innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bait, itakuwa sio irada ikhtiaria, kwa kuwa mimi itakuwa sina tena ikhtiyar, ni yeye ni lazima anitoe, kwa sababu asiponitoa mimi itabidi nipotee kama wengine, kwa sababu ni dhati yangu. Pia tukiangalia kama ile inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, pia itakuwa haikubali yani, kwa sababu dhati na umbile la mwanadamu ni dhati ambayo, au ni umbile, ni asili ambayo ni asili chafu. Kwa hiyo kutoka katika asili chafu tuseme ni kutoka kwa miujiza, si kutoka kwa kawaida, kwa sababu si kazi ndogo sisi tukisema kwa asili yani. Sasa pengine iwe hiyo asili waliyokusudia sio asili hii ambayo inazungumziwa ya kina wanaosema ni ile dhati ya kina Isagoji, sio? Sasa ile wao inayozungumziwa kwenye ilmu al-mantiq, pengine tuseme iwe ni asili nyingine wanayokusudia, lakini ikiwa ni asili umbile na dhati ya mwanadamu, basi kutoka mpaka kwa miujiza, kwa sababu mwanadamu tukiangalia hata maulama, iwe ni wa falsafa, iwe ni wa ilmu al-kalam mfano, au hawa ikhwanu safa, kuna bahthi fulani sikumbuki ni katika risala gani, kwa sababu wana rasaili zile ambazo wameziandika. Kuna risala moja kama ni sijakosea ya 12, walikuja wakamzungumzia mwanadamu, wao wanamuita kwa kuwa al-insanu huwa al-alamu al-asghar. Ile Imam Ali aliposema usidhani kwa kuwa wewe ni jirmun saghir wa fika ntawa al-alamu al-akbaru, kwa maana wewe ni ulimwengu mdogo lakini unaweza kuuendesha ulimwengu mkubwa. Ndo ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, kama itakuwa imethibiti ile hadithi, abdi ati'ni takun mathali, sio mithli, mathali, aqul li shay kun fayakun wa taqul li shay kun fayakun. Kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unapofikia pale katika taa ya Mwenyezi Mungu na kufikia katika kiwango kama kile, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mimi nakiamrisha kitu kiwe, na wewe pia utakuwa na sifa kama hiyo. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa hii sifa, wewe itakuwa huu ulimwengu mkubwa pia uko chini yako. Sasa tukiangalia hapa, huyu mwanadamu ndo anasifiwa, ana bu'di mbili, kwa sababu yeye ni hiki kiwiliwili na yuko na roho. Hiki kiwiliwili ni kitu ambacho mwanadamu hata anapokuwa mgonjwa anashindwa kukimiliki. Lakini tuangalie roho. Hii ndo asili ya mwanadamu, kwa sababu tukisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu fi ahsani takwima, na kizungumzia hiki kiwiliwili, kesho hiki kiwiliwili pia kinakwenda kinamalizika, kwa sababu kinabadilika kila siku, kwa kila muda, kila sekunde, kila dakika, kila saa. Kiwiliwili sio kwamba kinabaki katika hali ile ile, iko katika kubadilika.
Mbali ya mwanadamu anapokufa hiki kiwiliwili kinamalizika, lakini inabaki ile asili na dhati ya mwanadamu. Kwa hiyo dhati ya mwanadamu sicho hiki kiwiliwili, ana uhakika wake ambao ndio ule unaweza ukamuinua ukamfikisha pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwa mimi nakiambia kitu kiwe, na wewe pia utakuwa na sifa kama hii. Ndipo kama Sheikh Makarim Shirazi anasema hii innal insana la fi khusr, hii sio kwamba ni dhati ya mwanadamu, hakugusia hivyo, hii ni natija ambayo mimi nimeifikia, lakini anasema hii Mwenyezi Mungu amemsifu innal insana la fi khusri kwa sababu mwanadamu ana hazina kubwa sana, lakini hazina kama hii mwanadamu haitambui, haithamini. Ni kama leo utakuta mwanadamu yuko na neema moja kubwa, lakini utakuta neema kama ile haitambui wala haithamini. Ikishamtoka ndio utamsikia ya wapi? Ndio ile tunasema majuto ni mjukuu, kwa maana ya washamwagika, hayazoleki tena.
Mjukuu
Ndipo zile baadhi ya nchi mfano zile zilikuwa na amani, zilikuwa na utulivu, watu wanafanya mambo yao vizuri, hakuna unyanyasaji, lakini utapata baadhi ya watu hii neema hawakuiona. Ile neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisifu ule msafara wa Makureishi, Mwenyezi Mungu asema aliwapa neema mbili, usalama, utulivu, na ndipo zile biashara zao zikainuka kwa sababu ya hizi neema mbili. Lakini sisi mara nyingine hizi neema pia mtu utakuta hizi neema anazisahau. Ndipo hapa Sheikh Makarim asema huyu mwanadamu ana neema kubwa sana, lakini neema kama hizi hazitambui. Na ndio hii biashara ambayo mwanadamu amekusudiwa ni biashara hii, kwa sababu hii biashara tekana binadamu, mwanadamu aifanye biashara hii na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na ndipo anasema, wacha ninukuu maneno yake, innahu kashakhsin indahu tharwa adhima wa hadhihi tharwa yu'khadhu minhu kulla yawmin bistimrar raghma wa hadhihi tabi'atu alhayati ad-dunyawiyya tabi'atu alkhusran. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum. Asema mfano kasiha wasalama walaql waliman walthawab wa huwa alladhi ja'alahu Allahu ta'ala alkhusran almubin alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyama ala dhalika huwa alkhusran almubin. Sasa hii ndizo anazitaja zile, mtu anapokuwa na afya, anapokuwa na utulivu, anapokuwa na akili, anapokuwa yani mambo yote haya yuko nayo, lakini mwanadamu akashindwa kuyatumia katika kupata zile faida ambazo tumezitaja katika kile kigawanyo cha tatu, huyu mwanadamu ndo anakuwa ameingia katika hasara kubwa, katika hasara ambayo hawezi tena kuirudia akaweza kuipata hasara kama ile. Na ndipo nani Said Taqi Mudarrisi katika tafsiri yake Min Huda al-Quran anasema yazamu al-insan annahu kullama tala umruhu wa kabura sinnuhu zada ilmuhu. Na nini asema kila anapoona, kwa kuwa kila mwanadamu kila anapokwenda, anapokuwa, mimi hivi sasa nimekuwa, akili yangu inapanda, fikra zangu nakuwa na mwanafikra zaidi. Anasema bainama alhaqiqa aksi dhalika, asema tukiangalia kiuhakika ni tofauti na hivi sisi mwanadamu anavyofikiria. Kwa nini? Anasema fakullama madha min umrihi shatrun iqtaraba minhu ajalu. Inapopita siku moja, ni sekunde, ni dakika, yuko karibu na safari ya kwenda kukutana na Mola wake. Kwa hiyo ile siku ile ambayo uko nayo ndo zile siku alizozigawanya Al-Imam Ali salamullahi alayhi, akasema uko na siku tatu, moja ni ile ambayo imepita, moja ni hii ulionayo, moja ni ya kesho kukutana na Mola wako, au moja ni ya kesho ya kesho ambayo huna uhakika kuifikia. Kwa hiyo itumie hii ya leo ulionayo ambayo una uhakika nayo Kwa kuwa mimi nipo, ya kesho sina uhakika nayo, nitakuwepo sitakuwepo. Kwa hiyo useme kesho mimi hati nikikua nitakuwa na akili zaidi, nitakuwa na elimu zaidi, nitakuwa unafahamu zaidi, hiyo ni kujidanganya, kwa sababu kesho si yako, huna uhakika nayo. Na ndio Said Taqi Mudarris anasema watatanaqasu ra'su mali hayati, ile ra'sul mali ile tukaisema, ile rasilimali ambaye ya muhimu, ile ambayo ndio mtu ameiweka katika kitega uchumi chake cha kufanyia biashara, inapungua. Sisi tunafikiria inaongezeka, haiongezeki, inapungua. Kwa hiyo kile inapopungua ndio mwanadamu anakosa kasi ya kufanya, ya kupata zile faida ambazo yeye alikuwa amezitarajia. Na ndipo hizi aya za Qur'ani nyingi ambazo zimekuja zinatuonyesha kwa hii biashara sisi ni kufanya na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano katika Suratu Tauba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Njoni mfanye biashara na mimi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hii biashara ambayo tunaambiwa ni biashara ambayo hizi nafasi, hizi fursa haitakikani tuzitupe, ni biashara hii sisi ambayo tufanye na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Na biashara hii Mwenyezi Mungu anatuambia thamani yake ni nini? Ni pepo. Ikiwa utakosa chini ya pepo, tutakosa chini ya pepo, basi ndio hii khusranun mubin, innal insana lafi khusr. Ndio hii. Hii ndio hii hasara inayozungumziwa, kwa sababu itakuwa chochote mtu atakachokipata kitakuwa sio faida katika jicho la mfanyibiashara, bado inaitwa ni hasara, kwa sababu faida ni lazima iwe ni faida, ni pepo. Hata pia katika Suratu Saf Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, je, siwajulishi nyinyi, siwatambulishi nyinyi, siwaonyeshi nyinyi biashara ambayo itawaokoa na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndio ile illa alladhina amanu wa amilu salihat. Hii ndio biashara itakayo mtoa mwanadamu na kumweka mwanadamu katika mahali panapostahiki na zile fursa kuwa amezitumia vizuri. Hapa kuna baadhi ya ahadith nimerefusha sana, sitaki niendelee zaidi. Kuna baadhi ya riwayati ambazo moja mbili nijaribu kuzinukuu. Al-Imamu Ali salamullahi alayhi katika Nahjul Balagha anasema ala hurrun yada'u hadhihi lumadhata li ahliha innahu laysa li anfusikum thamanun illa aljanna. Imam Ali amefananisha dunia ni kama mashapu. Shapu ni kile tuseme, sijui kwa hizi kwa lugha ya kwetu, sijui kwa lugha nyingine, ni kile kitu ambacho nimekitafuna kikawa hakimezeki, inabidi nikiteme. Sijui mwakiita nini, si tukiita mashapu. Ijapokuwa ni hivyo hivyo.
Ukiniuliza mimi nitakwambia kiduruma nasema.
Mimi nataka Kiswahili, Kiduruma tukuachie mwenyewe. Sasa kwa hiyo sisi Kiswahili cha kwetu kule Lamu tunaita mashapu, ijapokuwa shapu wengine wanasema ni mashapu ya nazi, lakini kwa nini maana pana zaidi inaingia. Sasa kwa hiyo makapu ni kikapu, ijapokuwa huwa ni makubwa zaidi.
Ni hayo ya makapu tu.
Sasa kwa hiyo mashapu sisi, Imam Ali amefananisha hii dunia ni kama shapu, yani kwa maana haitafuniki, haina ladha.
Makapi, naam, makapi.
Hayo ndo mwanzo nimeisikia, lakini ala kulli hali shekhe ametuambia ni makapi. Haya, sawa, hiyo ni makapi kwa wale wasiojua mashapu. Sasa kwa hiyo Imam Ali salamullahi alayhi ameifananisha hii dunia na makapi kama alivyosema shekhe, au mashapu. Kwa hiyo ni kitu kisichotafunika, kisichotamanika, kisichokuwa na ladha. Kwa hiyo yatakana tukiteme. Tukiteme sio kama wale wanavyosema, wanavyofanya masufi, kwa kuwa wale kuna baadhi ya wale wanasema hata ikiwa ni mzuri wewe jidhihirishe kwa watu kuwa ni mbaya kwa ajili uisafishe nafsi yako. Hapana.
Kulu watamatau lakini wala tusrifu.
Hamisa anasema
Man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi wattayibati min arrizqi, ni zetu. Lakini hapa ndio Imam Ali anaposema kwa kuwa laisa li anfusikum thamanun illa aljanna fala tabi'uha illa biha, kwa kuwa nyinyi thamani yenu hamuingiliki thamani na kitu chochote, thamani yenu ni pepo tu. Ikiwa mutataka zile thamani ndogo ndogo zisizokuwa na kima, zenye ladha ya haraka upesi, basi itakuwa mumejiuza bila ya faida. Inabidi mujiuze mupate faida, na faida yenyewe ni pepo. Kwa hiyo sisi thamani yetu ni pepo. Imam Ali salamullahi alayhi anatuambia ni lazima tuhakikishe pepo kama hii tumeipata. Ndipo nikasema haya ni matukio. Haya matukio tunayaadhimisha kila mwaka, lakini sasa tuangalie, je, tunachukua mazingatio? La yuldaghu lmumin fil juhri marrataini, mumin aliyopatikana miaka 1000 iliyopita na tatizo fulani, mimi na wewe ikiwa kweli tunajisifu au tunataka kulivaa hili vazi la waumini au vazi la imani, basi inabidi tusiingizwe kwenye shimo kama lile, kwa sababu kama tunavyojua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waqifuhum innahum mas'ulun, tutakwenda kuulizwa sote, hakuna atakayepita bila kuulizwa. Na ndipo kuna hadithi imepokewa kutoka Al-Kafi, ijapokuwa hadithi yenyewe ni mursal, lakini tukiingia katika wale baadhi ya maulama wanakubali kwa sababu ya kukusanya baadhi ya karina zile, kwa sababu sio kwamba kila, kwa sababu tukiangalia hadithi sio hisabu kwa kuwa moja na moja ni mbili. Kuna baadhi sisi tunaweza katika ilmu hadithi ukakusanya baadhi ya karina ukatoka na natija, bwana, haya ni maneno yanakubalika kwa sababu kuna dalili chungu mzima zina aidi maneno kama haya. Kwa hiyo kuna hii hadithi ambayo imepokewa inasema Khidri alimuhusia Nabii Allah Musa alayhi salam au alayhi salam, alimwambia ya Musa, inna aslaha yaumaika alladhi huwa amamaka fanzur aya yaumin wa a'idda lahu aljawab fa innaka mawqufun wa mas'ul. Hadithi ni mrefu, mimi nataka hapa tu. Anamwambia wewe una siku mbili. Hizi siku mbili ni zipi? Hizi siku mbili ni za dunia. Siku moja ni hii duniani, siku moja ni ile ya kwenda kukutana na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio ile siku ambayo tutakwenda tuangalie kwa kuwa tulifanya biashara tumepata faida au tumepata hasara, kwa sababu hapa duniani hatujui. Ndio Khidri anamwambia Nabii Allah Musa, kwa kuwa katika hizi siku mbili, hii siku yako ya duniani sawasawa, umeishi leo, umeishi kesho, umeishi miaka 100, ni miaka 200, ishi utakavyoishi, lakini hakikisha unapozipima hizi siku mbili, wewe itilie umuhimu ile siku ya kwenda kukutana na Mola wako, kwa sababu hii ndio ile siku utakwenda kusimamishwa mbele ya Mola wako na utakwenda kuulizwa, na ni lazima uwe na jibu la kwenda kumjibu Mola wako. Utakwenda kumjibu nini? Kwa hiyo tukiangalia matukio ya historia kuanzia Nabii Allah Adam alayhi salam, haya ni matukio yanajikariri. Na tukiangalia hivi sasa katika maisha yetu tunayoyaishi, tuendeni tuangalie jamii zetu, mfano mazingira tunayoishi katika jamii zetu, tuko katika mazingira gani? Je, haya matukio hayajikariri? Tuchukue mfano, jana niliwahi kuzungumzia sehemu fulani tukio la Firauni na Nabii Allah Musa alayhi salam. Matukio kama haya, aya ya Qur'ani ilikuja inasema Baada ya Nabii Musa kwenda kuthibitisha utume wake kwa Firauni, Firauni alifanya nini? Alijaribu juu chini, kwa sababu alikuwa ameshawateza, ameshawadhalilisha, ameshawadhoofisha, ameshazinunua nafsi za jamii yake, kwa maana fastakhaffa qaumahu faata'uhu, yani kwa maana ile jamii yake ilikuwa ameshaifanya ni jamii nyepesi, jamii isiyokuwa na thamani, jamii isiyojielewa, jamii isiyojitambua. Sawasawa ni kwa mtito wa bunduki, sawasawa ni kwa kuzinunua nafsi, kwa sababu kama tunavyojua jamii inakwenda mpaka mwisho inafikia pale kama walipomwambia Nabii Shuaib, lanukhrijannaka ya Shuaib walladhina amanu ma'ak, usituletee mambo yako, tutakutoa wewe na wale waliokuamini. Kwa sababu jamii ikishafikia katika hali kama hii inakuwa hivyo, yani haitambui zuri, haitambui baya, haitambui hata dhulma zinazofanyiwa wenyewe. Na ndio utapata sasa jamii zetu, hebu tujiangalie, tunafanyiwa mangapi? Hawa wanaotufanyia wengine wamevaa vazi la Uislamu na wanadai ni Waislamu, lakini utapata bado wanatufanyia maovu, na sisi kwa sababu tumeshakosa uamuzi, tumekuwa hafifu, fastakhaffa, wametufanya wepesi, wametufanya hatuna thamani, hatuna uamuzi, hatutambui, hatujitambui. Wao ndo wanatuamulia mambo yetu. Hawa watu waovu leo wakisema sisi ndo tunawafuata, watakuja watufanyie mambo yote. Kesho wakija katika uchaguzi, tutakusanyika twende kwenye majukwaa na tuwachukue madada zetu, maukhti zetu, mamama zetu, waende wakacheze kwenye majukwaa kama yale. Kwa sababu gani? Tuna thamani tena, hatujielewi, hatujitambui. Na haya ndio nikasema watilkal amthalu nadhribuha linnasi wama yaqiluha illa alalimun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, anatupigia ni mifano hizi. Zile tawala zote zilikuwa zikitumia mbinu kama hizi kwa sababu kuwaingiza watu, ima kuwaacha watu kuwa wajinga, kuwanunua watu, kuwakosesha watu thamani, kuwaika watu kwenye mapambo au kwenye hanasa ambazo zitawafanya wasiwe na uamuzi tena, wawe hawajitambui, wawe hawajielewi. Yule yule aliyetudhulumu jana, kesho atakuja atupigie domo na pia tutampa kura zetu. Kwa hiyo itakuwa bado hatujachukua haya matukio kuwa ni mauidha, hatujachukua matukio kama haya kuwa ni ibra. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tuchukue haya matukio kuwa ni mazingatio, kwa sababu sisi leo yale yanayotupata itakuwa tumeingizwa kwenye yale yale mashimo, kwenye ile yale matatizo na kwenye yale yale masaibu walioingizwa waumini waliopita kabla yetu. Kwa nini sisi tuingizwe mara ya pili? Kwa hiyo ni lazima, ni majukumu yetu sisi tuhakikishe tumepigania, tuhakikishe tumesimama kuzirudisha jamii zetu katika hali iliyokuwa, katika hali nzuri, katika hali ile ambayo tutakuwa ni wenye thamani na tutakuwa na uamuzi wetu wenyewe, sio wengine kuchukulia uamuzi wetu. Kwa sababu hata ukiangalia sio kwa muda wa miaka mingi, wakoloni waliokuwa katika mwambao wetu wa pwani, ukiwasikia wanahistoria wetu walioishi wakati ule, wanakwambia wakoloni ilikuwa hawawezi kufanya kitu mpaka wawarudie wazee, na wakifanya, wakikuta mzee mmoja amepinga, basi wanarudi nyuma, wanajua wazi huyu si sauti yake, hii ni sauti ya jamii. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe tumeyachukua matukio haya kuwa ni mazingatio, ili sisi tuweze kuziokoa jamii zetu, kwa sababu Bibi Fatima salamullahi alaiha alisimama sio kwa ajili ya nafsi yake wala sio kwa ajili ya kutaka starehe na mapambo ya dunia, la. Bibi Fatima ilikuwa si mtu wa namna hiyo. Alisimama kutetea haki zetu mimi na wewe.
Sasa na sisi pia ni majukumu yetu pia tusimame ili tuzitetee haki za jamii zetu, ili jamii zetu ziweze kuishi katika maisha mazuri, maisha ya kuweza kujiamulia na kuweza kufahamu zuri na baya, na kuweza kujua dhulma ni ipi na kuweza kujua uadilifu ni upi. Nimewachukulia muda wenu mrefu, sitoendelea zaidi ya hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.